Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanahabari, awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai siku ya leo na kutuwezesha kuiona salama. Lakini pili, nipende pia kwa dhati kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya jitihada za kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha anatafuta fedha, na fedha hizi zimesambazwa katika sekta mbalimbali, sekta za elimu, sekta za kilimo, sekta za uchukuzi. Na leo hii nipende kuizungumzia Wizara ya Ujenzi, hususan kwenye masuala ya miundombinu ya barabara kwa mkoa wetu huu wa Songwe. Mimi ni mshukuru sana mkurugenzi mkuu wa TANROADS Ndugu Matavila, lakini pia nipende kumpongeza sana meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe ndugu Suleiman Bishanga kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya mkoani hapa. Niombe wizara, kuna barabara ambazo tumezipa kipaumbele kwa maana ya mkoa wetu, kwa sababu barabara hizi ni za muhimu sana kufungua mkoa huu. Mkoa huu kwanza kabisa, ndugu mwanahabari, ujue mkoa wetu ni mkoa mchanga, ni mmoja katika mkoa wa mwisho. Mkoa huu umefunguliwa mwaka 2016. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuinua mkoa huu kiuchumi. Na ili mkoa huu uweze kuinuka kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla, miundombinu kwa maana barabara ambazo zinaingia na kutoka mkoani hapa ni za msingi sana kupewa kipaumbele ili kusudi tuweze kuinua mkoa huu. Ninapenda kuzitaja barabara ambazo pengine tungeiomba wizara izipe kipaumbele na serikali kwa ujumla izifanyie kazi ili kusudi ziweze kuisha kwa wakati, pamoja na kwamba barabara hizi baadhi wameziweka kwenye budget, lakini zichakatwe na ziishe kwa wakati ili kusudi pengine na mkoa huu uweze kusimama na kutokeza kiuchumi na kwa sababu ya maendeleo ya Watanzania wanaoishi mkoani hapa. Barabara ya kwanza ni barabara ambayo inatoka Mlowo kwenda Kamsamba. Hii barabara ina urefu wa kilomita 130. Barabara hii ina mchepuko wake pia, mchepuko wake ni wa kilomita 17 ambayo inatoka Utambalila kwenda Chitete. Hii ndugu mwandishi, tungependa barabara hii iweze kutengenezwa na kumalizika kwa wakati, kwa sababu barabara hii ni barabara ya kiuchumi, kwa sababu Kamsamba kuna mazao mengi ambayo wakulima wanalima kule, na ili kusudi mazao yale yaweze kutoka kuja sokoni, miundombinu ya barabara ni ya msingi sana. Kwa sababu hii sisi watu wa Songwe tunaiona ni barabara ya msingi sana katika kuinua uchumi watu wa mkoa huu ambao ni wakulima. Na Kamsamba unalimwa mchele mwingi pamoja na mazao mengine ya biashara na chakula, ambayo tunafikiri barabara hii inaweza kufungua sana uchumi wa watu wa Songwe. Lakini barabara ya pili ni barabara ya Mbalizi kwenda Makongorosi. Barabara hii ya Mbalizi kwenda Makongorosi ina urefu wa kilomita 110. Hii inapita Chang'ombe, Mkwajuni na Patamela. Hii barabara TANROADS wamejitahidi sana kuifanya ipitike. Mwanzoni ilikuwa haipitiki. Ni barabara TANROADS wamejitahidi kuweka changarawe na kuishindilia kwa changarawe. Barabara hii pia ni barabara ya muhimu sana kwa mkoa wetu kwa sababu inafungua uchumi. Ndugu waandishi, Makongorosi unapokwenda huko Patamela Mkwajuni ndiko kwenye machimbo huko. Kwa hiyo tunafikiri kwenye machimbo ya dhahabu kule ndiko ambako pia kunaweza kukabusa uchumi wa mkoa wetu. Kwa hiyo tunafikiri barabara hii na yenyewe ni ya muhimu sana kufunguka. Kwa hiyo tunaomba ipewe kipaumbele kwa kuwekwa lami na iishe kwa wakati. Barabara nyingine ambayo tunafikiria ni ya msingi sana ni barabara ya Tunduma kwenda Igawa. Hii barabara ni ya njia nne. Barabara hii ni ya kilomita 218. Barabara hii tunaomba sana kwa sababu tuna tatizo kubwa sana la foleni Tunduma, na kila siku unasikia mafoleni malori yana wao madereva na wamiliki wa malori hawa, kila siku unasikia kunakuwa na chokochoko za hapa na pale. Lakini kwa sababu barabara hii ikishajengwa njia nne, mkataba ukishasainiwa, nimeambiwa kwamba utasainiwa kabla ya mwezi wa 7.
Itasaidia sana kufungua mkoa huu, lakini pia kuinua uchumi wa nchi kwa jumla, kwa sababu hapa ni kwenye lango, Tunduma ndio kwenye lango la SADC, na mizigo mingi inakwenda Zambia mpaka DRC kwa maana ya Kongo inapita hapa, na barabara hii ndio barabara ambayo inaleta mizigo inayotoka bandari ya Dar es Salaam. Na kwa taarifa tu ndugu mwandishi, ni kwamba 70% ya mizigo ambayo inashuka kwenye bandari ya Dar es Salaam inapita kwenye mlango wa Tunduma. Kwa hiyo barabara hii kufunguka ni ya muhimu sana na ifunguke kwa njia nne. Kwa hiyo tunafikiri barabara ya Tanzam ni muhimu sana na yenyewe ni kipaumbele cha mkoa wetu. Kuna barabara nyingine ya Rwanda kwenda Itumba. Itumba ni Ileje huku, inapita Iliwili. Hii barabara ni ya kilomita 79. Hii barabara na yenyewe ni ya msingi sana kwa sababu inasaidia sana kufungua wilaya ya Ileje, lakini pia ni barabara ambayo kiusalama kwa sababu iko kwenye frontier ya mpaka wa Malawi, nchi yetu, kwa sababu kuweza patrolling na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunafikiria barabara hii pia ya Rwanda kwenda Itumba ni ya msingi, pamoja na mchepuo wake ambao unatoka Mahenje kuja Vwawa ukipitia Hasamba. Huu mchepuo ni wa kilomita 36. Utasaidia sana huu mchepuo kuondoa foleni ambayo zilizopo kwenye barabara hii ya kutoka Mbeya kwenda Tunduma. Kuna mchepuo wa pili ambao unatoka Vwawa kwenda Tunduma, na huu pia mchepuo ni wa msingi kwa sababu ya kuondoa foleni kwenye barabara kubwa hii ya Tanzam. Huu mchepuo ni wa kilomita 27. Unatoka Vwawa kwenda Tunduma, unapita Hasamba, Old Vwawa kutokea Mpemba. Barabara hii, ndugu mwandishi, na yenyewe ni ya muhimu sana kwa mkoa wetu, na tunafikiri pia kwa sababu ya kuondoa msongamano wa malori na magari kwenye barabara ya Tanzam, na pia mchepuo huu ni wa muhimu sana sisi kwa mkoa wetu. Kuna mchepuo wa Tunduma kwenda Mkangamo ni wa kilomita 33 na unapitia Tunduma, na huu pia tunafikiri ni wa muhimu. Kingine cha msingi sana ni kituo cha ukaguzi wa pamoja ambacho kiko Iboya. Hiki kituo cha ukaguzi wa pamoja ambacho kiko chini ya TANROADS, na chenyewe tunasikia mchakato unaendelea vizuri na walishafanyia tathmini ili kusudi wenye maeneo yao walipo mapema, ili kusudi nafikiri hiki kituo na chenyewe kitusaidia. Manake hiki ukaguzi wote wa malori na magari badala ya kufanyika kwenye frontier ya Tunduma utafanyika kwenye kituo hiki, na tunafikiri kituo hiki kitakuwa ni cha muhimu sana katika kuondoa foleni na msongamano wa magari kwenye mkoa wetu. Kingine ambacho ni cha muhimu tunafikiri hiki bado sisi kama mkoa tumekaa tukalifikiria kimkakati ni kuwa na frontier nyingine kwa maana ya border post ya pili ya kwenda DRC, kwa sababu ndugu waandishi, mizigo mingi ya kwenda DRC pale Tunduma haifanyiwi ukaguzi, ni checkpoint 2. Kwa hiyo tunafikiri kuwa na malori ambayo yana mizigo yanasimama DRC yakisubiri mizigo ya kwenda Zambia kukaguliwa, tunakuwa tunawaweka magari na wafanyabiashara na wawekezaji kwa muda mrefu, tunachelewesha bila sababu ya msingi. Kwa sisi tulikaa tukawasiliana kwa maana ya mkoa pamoja na mamlaka ya bandari TPA, tukaona kuwa na kituo cha pili border post ambayo itakuwa inapitisha magari au malori ya kwenda DRC peke yake ni jambo la msingi, na tulikuwa tumeshapaona mahali pa kwenda kupitishia hii frontier ni sehemu inaitwa Kapele. Kwa hiyo magari yatakuwa yanatoka Tunduma yanapita Kakozi na kwenda Kapele. Kapele ndipo hapo tulipendekeza pengine frontier ya kupitisha magari ya kwenda DRC yawekwe hapo. Hii Kakozi Kapele ni barabara ya TARURA lakini imekasimiwa kwa TANROADS. Tutakaa na kamati za mkoa kuona namna gani tunaweza tukapendekeza barabara hii pia ikawa chini ya TANROADS moja kwa moja, kwa sababu kama itawekwa frontier pale ya kupitisha magari ya DRC, ni wazi kabisa barabara hizi zinatakiwa zijengwe kwa kiwango cha viwango vinavyojengwa na barabara za TANROADS. Lakini kingine nipende tu kuipongeza TANROADS, inajitahidi sana kwa mkoa wetu. Wamekwenda mbele zaidi ya kujenga barabara na kusaidia kuboresha miji yetu. Wamejitahidi sana kuweka taa za barabarani. Ukipita kwenye wilaya ya Songwe, ukipita kwenye mji wa Mlowo, mji wa Selewa hapa yalipo makao makuu, ukipita mji wa Vwawa, ukienda Ihanda mpaka Tunduma, Isongole pamoja na Itumba, barabarani kuna taa ambazo wameweka kiasi kwamba ukipita kwanza usalama unakuwepo, lakini pia Muonekano wa mji pia unaboreka. Kwa hiyo tuipongeze sana Wizara ya Ujenzi pamoja na viongozi wake, Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa, Katibu Mkuu wake Aisha, lakini pia viongozi wa TANROADS wenyewe na wafanyakazi kwa ujumla. Wanasema mtu akifanya jema umwambie akusikia akiwa hai, usingoje amefariki ndio aanze kumsifia. Kwa mfano kuna miradi iliyokamilika. Kwa mfano kuna barabara ya Mpemba kwenda Isongole, barabara ya kilomita 50. Hii barabara kwa kweli wameikamilisha vizuri na tunaona matunda yake kwa sababu tayari wananchi wanaitumia na tunafaida na inainua uchumi wa Tanzania. Daraja la Momba Kamsamba kufungua, hii daraja la Momba Kamsamba limefungua muunganiko wa mkoa Songwe na Rukwa. Kwa hiyo na yenyewe ni kazi kubwa amefanya, lakini kuna eneo moja lilikuwa korofi sana kwenye wilaya ya Songwe kwenye eneo la Zira. Hapa mahali ilikuwa kipindi cha masika, ndugu waandishi, yani mawasiliano yanakuwa hakuna kabisa. Ni eneo lina kilomita karibuni zinaweza kufika 8 au ngapi, zaidi ya kilomita 8. Lakini TANROADS wameweza kufanya kazi kubwa sana kiasi kwamba wamenyanyua tuta, gari zinapita. Nimepita hapo juzi, kwa kweli unajionea kazi kubwa ameifanya na mawasiliano ambayo yalikuwa na katika kipindi cha masika yote ya mwaka huu hakuna mawasiliano yaliyokatika kwa kazi kubwa ameifanya TANROADS. Kwa kweli wanastahili pongezi na nawapongeza na nawaomba waendelee na moto huo huo kwenye hii miradi mingine ambayo tumeizungumza na miradi ambayo itakuwa imependekezwa ya kipaumbele kwenye bajeti hii ya mwaka 2023 na 24. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.